Khalwale, who are you going to listen to? Who amongst us, Khalwale, is worthy being listened to by this Kenya Kwanza government? Who? Are you waiting for the bishops to come, the intercessors at State House? Are those the only people you can listen to? We don't look for jobs to pay taxes, Khalwale. We look for jobs so that we can able to improve our financial standing, to help our families come out of poverty. If you are telling me that the entire purpose of looking for a job is to pay taxes, there is no point of me working. Instead of milking one cow until it dies, you are a bullfighter. Why can't you understand these analogies that use cows? Get two cows, two dairy cows that you can get a liter each instead of taking 10 liters from one cow, it will die. You are closed up in this state house where you just sing Hosanna from morning to evening, and then you impose these things and you don't want to listen to anyone. You just dismiss all of us. For me, I am happy for you to dismiss me because I know. Listen to Trevor then, if you won't listen to me.
Majamaa, news, mambo imechemka. Number one, president amesema unataka kiti kubwa na mtu mwingine ndio ameenda na watu wote wa ODM. Naye Gladys Wanga anasema wanatafuta Sifuna wamwongeleshe watengeneze mambo ya ODM. Wewe kama fan wa Sifuna na mimi hapa, what can you say on a comment section?
Babu Owino na Sifuna, tumelala huku Mombasa kwa sababu yenyu. Sawa sawa. Babu Owino na Sifuna, sisi tumelala Mombasa kwa sababu yenyu. Tumelipa hadi guest house only to attend Linda Mwananchi. Sawa sawa. Tumekuja huku Mombasa tuko Tononoka kulinda mwananchi. Kwa hivyo Babu na Sifuna, ile maono mumekuwa nayo, msifike mahali mugeuke wananchi, kwa sababu sisi wananchi tunajitolea kwa hali na mali kuwa support. Sawa sawa. Tunakuja Mombasa, tuna book hoteli, tunakula, tunakunywa, tunalala, waiting for Linda Mwananchi rally. Sawa sawa. Tumejitolea kwa mali, hali na mali, sawa sawa yetu. Kwa hivyo na nyinyi mushikilia hapo hapo kwa hiyo lengo ya kuongoza nani? Wananchi, ya kulinda maslahi ya nani? Wananchi, na ni one term.
Guys, nisiwahi sikia mtu anasema Ruto must go. Tutakosana vibaya sana, tutakosana vibaya sana. Watu wa Sugoi, msiwahi sema Ruto must go. Ruto must come. Yes, he must come home to Sugoi. Home home. 2027 he must come home. Na Mama Recho, hizo vitu zimebaki pale State House, manini, matishu, manguo, nini nini. Hasa kupack mapema. 2027 he's coming home Sugoi.
Kuna Mjaluo ameniambia akisema two term hasira yake inapanda sana, lakini akisema long term hasira inashuka, hasira inapungua. So Wajaluo wameamua ni long term for William Samoei Ruto. Eh? Long term, mimi niliwaambia hii ni long term. Hmm? Mtu hawezi tengeneza hizo vitu zote, atengeneze mabarabara, atengeneze ma stadiums, atengeneze mashule, aunde kila mahali, alafu tunaanza kusema ati ni one term. Hakuna kitu inaitwa one term sahi Kenya. Kila mahali ni long term. Chukueni kadi, kila mtu chukua kadi yako, tuonane 2027 na muamke asubuhi. By saa 4 saa 5 mchana William Ruto atakuwa president mpaka 2032. Ndio ikifika before 2032 tuamue kama tunaongeza kwa long term ama ni aje.
Sifuna saa ile tumefanya SDC yetu, yeye pia akafanya yake na akatumia rangi za ODM, ako hapo na ODM. You cannot be the secretary general of ODM and then you go and do your own thing. So nimeona Hatakuwa secretary general wa Oburu Odinga.
Amesema hatakuwa secretary general wa ODM.
Now let me tell you something. Kama Sifuna kweli alikuwa na anaheshimu baba, okay, anajua ile heshima baba alipatia his brother. Oburu and Baba were like twins. Baba would not do without consulting with Oburu. Baba was mentored by Oburu. They were good friends. And Baba, so anything that Oburu is doing right now.
So kwa ufupi, mheshimiwa, unatuambia kwamba mrengo wa Oburu Odinga ndio uko right as far as ODM is concerned.
100%.
Lakini mbona nikuulize mheshimiwa,
Na mrengo wa kina Sifuna, they are not right.
No, Let me tell you something.
So yani kwa ufupi unatuambia kwamba mrengo wa Oburu Odinga ndio unatekeleza kile kitu baba anataka.
Wajua, Sifuna Ile ODM, party ya baba ilikuwa kwa ODM.
Ndio.
Sasa our party leader is Oburu Odinga. Our party chair is
Unajua Mombasa oye, wanatuambia mnatuchocha, wanatuambia mnatuchocha, hamuna kura nyinyi. Kama uko na kura, weka mkono yako juu, weka mkono yako juu. Haya, na hii kikosi ambayo iko hapa, munaona hiyo lori hapo juu? Hiyo lori ya Linda Mwananchi imeandikwa lindamwananchi.com. Tunataka uingie hapo useme mimi ndio Sifuna, ndio tujue tuko wangapi. Kuna namba tunangoja ifike, kuna namba tunangoja ifike pale kwa lindamwananchi.com, alafu tutangaze mambo fulani. Munanielewa nyinyi? Munanifuata? Nimewaacha nyuma? Muko na mimi? Munanichocha? Muko tayari? Sasa nataka muweke
Ruto, tafutia sisi jina ingine ya mwizi. Kama hutaki kuitwa mwizi, basi wacha tukuita Keng'ei. Kama hii jina ya mwizi ndio nakasirisha yeye, tumuite nani? Si hapo ni sawa sawa? Mimi nataka kuomba tukubaliane jambo moja. Hii maneno ya Kasongo tumemaliza. Tumekuwa Kisii na Matiang'i, kwisha maneno. Tumekuwa Mulembe Nation, kwisha maneno. Tumekuwa Mlimani, kwisha maneno. Ile mambo imebaki kidogo, iko hapa Ukambani. Imebaki kidogo kidogo tu, mambo imebaki hapa Ukambani, kwa sababu nyinyi hamtaki Kasongo. Kama kuna kura tunajua for sure 100% itapeleka Kasongo nyumbani ni kura ya Wakamba. Lakini tunaomba ndio hiyo kura ya Wakamba itusaidie, lazima ikuwe zaidi ya milioni 4, si ndio? Kila Mkamba amefikisha mwaka 18 aende akate nini? Ndio siku ya uchaguzi, hata yule atakuwa hospitali, munakimbia munachukua yeye, anapiga kura, anarudi kukunywa dawa. Si iko namna hiyo? Hata wale watakuwa wameshikwa na makosa kidogo kidogo, unaenda kwa OCS, unampa 200, anawachiliwa, anapiga kura, anarudi kukaa police station. Muko tayari Wakamba? Sasa niulize, si huyu Kalonzo ni kiongozi wenu? Nani mwenye kusema hapa Ukambani? Iko mwingine? Sasa yeye akisema mchukue kura, iko maneno ingine? Amesema hajasema? Kwa hivyo mimi naomba nyinyi, hii kura iko sawa. Mkifanya hiyo tumekubaliana. Wazazi wahakikishe watoto wamechukua kura, vijana wachukue kura. Nyinyi Wakamba ndio mtaokoa Kenya, kwa sababu your vote is the most trusted and definite in the Republic.
Mi nikiwa president, I will be a benevolent dictator. Do you know what that means? We shall create tribunals to look into corruption and I will not take it for slide. Nikiwa ni mimi ndio nimeanzisha hiyo, wacha ninyongwe, waende kotini, na hiyo it will be a civilian tribunal ambayo itakuwa na raia, mama mboga, baba mboga, watu ya kuuza bangi, military, lawyers wakae pale, uulizwe maswali, hii mali ulipata namna gani na kulikuwa nini? Jitetee mpaka the highest court in the land. Ukipatikana uko na hatia, Uhuru Park, you'll have to choose how to die because the government will put subscription. Ukitaka kunywa sumu, nyoka ziko, tumevuka, kuna nyoka hapo, hatuwezi kwenda kununua nje. Ukitaka upigwe risasi ama uchinjwe, so that it becomes a deterrent to the way it happened in Afghanistan, where a dictator was actually hanged upside down. Alifunga kiti moja, mguu kwa kiti moja, akaweka hivi kichwa chini na wakamwekea sigara kwa mdomo. You'll never hear theft in Afghanistan. Ukienda China, any corrupt case in China, unapewa haki yako, ujiwakilishe. Ukipatikana na hatia unanyongwa. Saizi ningekuwa nimenyonga watu kama 20, ungekuwa unasikia mambo ya corruption. Hii ghasia yote ningekuwa nimenyonga.
Bila Babu, naona huyu, hebu leta hii kitu hapa. Huyu ni mimi ama huyu ni Kasongo jamani? Hii ni uko sawa. Wacha nijenge huyu artist.
Kali, kali sana, kali sana. Kali sana. Kali sana. Kali sana. Huyo kijana ashaomoka. Next time tukirudi hapa, kila mtu achore waheshimiwa wenye wako hapa wote.
Kwa hivyo home. Nasikia sasa wanasema msiseme ati Ruto must go, mnafaa kusema Ruto must come. Juu anakuja huko Sugoi, una get? Huko ndio itakuwa place ataenda na wheelbarrow, una get? Na watu wake wa Tutam. Sasa sisi tumeamua, sisi tunataka tupatie Sifuna hii kitu. Na wasee, tusiangushe Sifuna, sawa? Tusichoche Sifuna, vile tu tumeamua ni yeye, ni yeye. Sisi ndio tumemchagua, sisi tunamdai akuwe president wetu wa Kenya. So tusirudi nyuma, Tusichange mind. Aya, Sifuna, najua ni mwanaume, wewe huwezi kubali kutuangusha. Usituangushe juu sisi tuko nyuma yako na tunakusupport ile noma sana, sawa? So usikuwa na wasiwasi, mkiwa na kina Babu, tuko fiti, sisi tuko nyuma yenu, tunawasupport, tunapiga support. Ndio hiyo sasa.